Swali la kwanza liende kwako Sma. Anasema, je, msaada wa Iran kwa makundi kama Hamas, Hezbollah, Houthi na mengine kwa silaha za mafunzo ya kijeshi ndio sababu kuu inayofanya migogoro kati ya makundi hayo na Israel isiishe? Kama Iran ingeacha kuyaunga mkono, je, hali ya amani ingekuwa rahisi kupatikana?
Sky, samani kidogo kabla Asma hajajibu.
Yes.
Mimi naomba niwaache kidogo, naona kama sijisikii vizuri sana.
Pole pole bwana, naona kweli kiafya ndugu yangu hali imekaza. Pole basi, wacha tumalizie na Sma. Kapumzike kaka.
Aya, asante sana, shukran.
Ebane, pole sana Imhotep aise. Hapo.
Sawa sawa. Sma, umelisikia swali?
Nimelisikia swali, jibu ni kwamba amani hiyo imeondoka kwa sababu gani? Cha kwanza, na tuangalie hiyo support imeanza lini. Tukirudi kwenye Hamas, Hamas imeundwa lini na kwa sababu gani? Na ikumbuke kabla Hamas kulikuwa kuna PLO, Palestina Liberation Army, ambayo ilitengenezwa kwa sababu ya uvamizi na uonevu wa Israeli, na baadaye ikatoka pale ikakimbilia Lebanon. Baada ya Lebanon pale then ikaonekana baada ya muda kwamba kama vile kwanza ilikuwa ina nguvu, cha kwanza Hamas ikatengenezwa na wao wenyewe wa Israeli, wakahitaji kutengeneza chama kingine kina Yasin wale ambao mtoto wake alikuja alikamatwa na Israeli akageuzwa na sasa hivi ni mkindakindaki mshabiki na supporter wa Israeli. Nadhani tunamfahamu, tushe kumwongelea kipindi cha nyuma, mtoto wa Yasini ambaye ndo mwanzilishi anaaminika ni mmoja wa waanzilishi wa Hamas na alikuwa kiongozi wao. Kwa hiyo iliundwa kama counterbalance ya kuidhoofisha PLO ikatengenezwa na yeye mwenyewe Netanyahu alikuwa anaiambia Qatar na nchi zingine za Kiarabu zipeleke pesa kwa Hamas na kuiwezesha. Kwa hiyo elezo kwamba Hamas kwamba ilitengenezwa kwa sababu hiyo na hiyo. Ukija Hizbullah Lebanon, kwa nini imeundwa? Wakati wa IDF inaishambulia na kuivamia Lebanon, hakukuwepo kuna Hizbullah. Hizbullah imekuja baada ya Zionist Israel kuivamia Lebanon na kuikalia kimabavu, na tunafahamu wale watu wa Kogo Fair wakiwepo sehemu pale, treatment yao inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo ndio ikaamsha hiyo revolution ya vitu kama hivyo. So tukirudi kwamba tunaelewa hapo kwa ufupi kabisa, tunaelezea kwamba makundi asili yake ilikuwaje na kazi yake ni nini. Kazi yake ni kutetea wenye maeneo hayo dhidi ya aggression au uonevu wa Israeli. Kwa hiyo anachokifanya Iran ni kuziwezesha haya makundi yaendelee kujisaidia dhidi ya aggression ya Iran. And of course, lau msaada huo ukikatika, then naamini watadhoofika, it's true. Lakini pia inaibua swali, Hamas wamekuwa wamezingirwa katika sehemu zote kwa zaidi ya miaka miwili, tunaelekea mitatu tangia Oktoba 7 ile, lakini bado wapo, wamesurvive na wako active ndani ya Gaza. Of course sio kama walivyokuwa mwanzo, lakini wapo. Kwa hiyo msaada ukipungua wanaathirika, lakini haimaanishi ndo wanakufa kabisa. So tumeona kwamba bado wako active, lakini pia ukiangalia Hezbollah tangia Syria ianguke, supply route muhimu sana ya kuwawezesha Hezbollah imeathirika, lakini tumeona bado kwamba bado active. Ground invasion ya Israeli imeingia pale, imekutana upinzani mkubwa sana, wameuawa, wameadapt sasa hivi wanatumia sana drones, zinasababisha madhara mpaka Israeli ameenda kulalamika kwenye Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa UN na vitu kama hivyo. So kwa ufupi ni hivyo.
Okay, swali lake jingine linasema hivi: iwapo mpango wa nyuklia wa Iran ulikuwa wa matumizi ya amani pekee, kwa nini ilijenga vituo vingi vya nyuklia kama Fordow, Isfahan, Natanz, Arak na Bushehr, huku baadhi vikiwa chini ya ardhi na kwa gharama kubwa?
Okay. Ni sawasawa na kuuliza kwa nini nchi ina mna petrol station nyingi, mna petrol station let's say Mbezi hapa kuna petrol station kadhaa, mikoani kuna petrol station, kwa sababu kila sehemu ina mahitaji yake. Mahitaji makubwa ya kile kinu ni kuzalisha umeme na matumizi mengine ya kiafya. Kwa hiyo Kinu kimoja kitoshelezi kusupply nchi nzima. Na ikumbukwe kwamba kumkumbusha tu kwamba alianzisha hiyo program ni Marekani, na jana tuligusia Atom for Peace chini ya Eisenhower ambao alishirikiana na Reza Pahlavi Shah wa Iran, wao ndo walioanzisha. Kwa hiyo ni mfumo ambao sasa swali, kwa nini iko chini ya ardhi? Ni kwa sababu inashambuliwa. Ingekuwa ishambuliwi kusingekuwa kuna haja ya kuwa nani, na mpaka sasa hivi wanayo ambayo iko juu ya ardhi ambayo ipo na ya muda mrefu na inasimamiwa kati ya Iran pamoja na Mrusi. Kwa hiyo sababu ya kuwepo nazo zaidi ya moja ni kwamba Irani ni kubwa, mahitaji ya umeme ni mengi, ndio maana wametengeneza sehemu tofauti tofauti. Sababu ya kuiweka chini ya ardhi ni kwamba ni target, ni kitu ambacho kimekuwa kiko targeted. Jana wenzangu waelezea kwamba Iran, Iraq pia alikuwa na programu hiyo ikashambuliwa, Syria pia alikuwa na programu hiyo ikashambuliwa na nchi zingine. Kwa hiyo ikumbukwe kwamba sababu ni kuilinda ile.
Swali la mwisho la ndugu yetu Andrew Kuboja linasema, kwa nini Marekani ndio nchi yenye idadi kubwa zaidi ya kambi za kijeshi duniani zenye uwezo wa kuanzisha operesheni popote duniani? Mfumo huo ulianza lini?
Of course, wao ndo dominant, ndo taifa superpower, ndo taifa ambalo ndo linaongoza dunia. Kwa hiyo ili uweze kuwa dominant na uweze kuproject power ndo kama alivyosema kwamba unaweza ukaamua uanzishe vita muda wowote sehemu yoyote, inabidi uwe na uwezo huo, na ndo maana ana aircraft carriers nyingi, kwa sababu zinamwezesha kupeleka majeshi yake sehemu yoyote duniani, kwa sababu tunafahamu kwamba maji ni mengi kuliko ardhi. Kwa hiyo aircraft carrier inaweza ikatoka kuanzia Latin America ikaenda North America ikaenda Europe ikaenda North Africa ikaenda Mid Africa ikaenda South Africa ikaenda Euro nani ikaenda Middle East na kwingine kote, na ana aircraft carriers sio chini ya 11 ambazo ni carrier battle group. Kwa hiyo zipo hivyo, lakini ana base zaidi ya 800 duniani. Kwa hiyo hiyo yote ni kumwezesha yeye kuproject power muda wowote, wakati wowote, yeye kama superpower. Na hii sio ajabu, hata kipindi cha nyuma dominant countries ambazo zilikuwa kipindi kile, ukija ukirudi kwa Great Britain, wakati wao ndo walikuwa wako apex, wako juu kule, walikuwa na kambi zao sehemu tofauti tofauti. Ukirudi nyuma same thing, ukiingilia wakati wa Ottoman, wakati wao ndo wanamiliki maeneo ambayo yalikuwa chini yao, walikuwa na kambi au wana outpost sehemu tofauti tofauti. Ukirudi kwa Portugal same thing, wao Portugal wako Europe, lakini walikuwa na kambi ambazo ziko Latin America na sehemu ambazo walikuwa wanazitawala ikiwepo Msumbiji na zinginevyo. Ukirudi huko Spain it's the same thing, walikuwa na fleet kubwa sana ya kijeshi ambayo inawaruhusu kuproject power sehemu yote. Kwa hiyo taifa lolote ambalo ni dominant duniani ni kawaida inabidi uwe na uwezo wa kuproject power, na hii ndo tofauti kubwa kati ya doctrine ya nchi zingine. Let's kama Urusi, hata kipindi cha Soviet hawakuwekeza sana kwenye projection of power kwa muda, haikuwa ni falsafa yao. Ndo maana hata aircraft carrier walikuwa nazo tatu, mbili zishauzwa, mbakia na ile moja kwa Northscope. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa kutokana na unapokuwa dominant country inabidi uwe na uwezo wa kuproject power. Au hizi nchi ambazo ni ndogo ndogo ambazo hazina uwezo, hazina haja ya kwenda sehemu kubwa, lakini kuna sehemu ambayo wanataka wao wawe dominant, wanakuwepo katika eneo ile. Mfano Ufaransa, ndo maana alikuwa ana kambi zake Sahel, Mali, Burkina Faso, Niger. Kwa hiyo kwa sababu ile ndo eneo ambalo yeye anataka project power, lakini sehemu zingine hakuwa na kambi kwa sababu sio interest zake. Kwa hiyo ni kawaida taifa ambalo lina nguvu kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kulinda maslahi yao, lakini ile sio kuanzisha tu vita, pia ni uwezo wa kulinda maslahi yao.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124.
Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.